Mpendwa mtazamaji kwenye channel yetu ya Naturopathic Healing. Kabla tujaenda kuanza katika kipindi chetu cha siku ya leo, ningependa tuanze pamoja na ombi fupi. Asante Baba mbinguni kwa ulinzi wako na kwa upendo wako kwetu. Tunapoenda kujifunza tena somo la siku ya leo, tunakusihi uwepo wako ukae pamoja nasi, ukatufundisha na kutuhekimisha, kwani tunaomba machache kwa jina Yesu Kristo, amina. Siku ya leo tutaenda kuanza makala mapya inayoongelea kuhusu chakula kwa akili. Katika makala hii tutaongelea mambo mbalimbali yanayohusu namna gani tunaweza tukatunza akili zetu katika hali ya usafi na ambayo itakuwa katika ufanisi wa kuweza kufanya mchanganuo wa kuchagua maamuzi yaliyo sahihi, yani mema, au tunapokuwa tukifanya maamuzi mabaya lakini tunajua hiki ni kibaya na kuweza kurudi katika maamuzi ambayo ni sahihi. Kama tunavyojua, tuko katika pambano. Mungu anatamani akili yako na yangu iweze kutumika kwa ajili ya utukufu wake, lakini pia shetani naye anataka akili yako na yangu ili aweze kuitumia vile anavyotaka katika mahasi au maovu. Kwa kuna pambano kubwa na pambano hili lipo katika akili zetu. Je, ni nani atashinda? Kaa pamoja nami uweze kujifunza namna gani unaweza ukaidhibiti ama kulinda akili yako ili katika kila nyakati uweze kuwa macho katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Je, ulifahamu kuwa akili ni ngome? Kila kiungo cha mwili wetu kilifanywa kuwa mtumishi wa akili. Akili ni mtaji wa mwili. Katika kile kitabu cha Mind, Character and Personality volume ya kwanza ukurasa wa 72 haya tatu nitaenda kusoma. Inasema, ubongo ndio mtaji wa mwili, kiti cha nguvu zote za neva na utendaji wa akili. Mishipa inayotoka kwenye ubongo inadhibiti au kuongoza mwili. Kupitia neva za ubongo, hisia za kiakili hupitishwa kwa mishipa yote ya mwili kama kwa waya za telegraph, na inadhibiti hatua muhimu ya kila sehemu ya mfumo. Mwenendo wa viungo vyote vinatawaliwa na mawasiliano vinavyopokea kutoka kwa ubongo. Tunaona ni jinsi gani ubongo na akili zetu zilivyo muhimu, yaani ndiyo ngome ya utendaji mzima wa miili yetu. Kwa kugundua hilo, utajua kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya akili zetu na utendaji kazi wa mifumo yote ya mwili wetu. Ubongo unapokuwa katika hali sahihi ya ufanisi wake, mwili mzima unaweza kufanya kazi katika hali ya ufanisi na sahihi. Lakini ikiwa kiungo kimoja cha mwili wako au mwili wangu kitakuwa kimedhoofika, viungo vingine ikiwemo ubongo wako utakuwa ukionea huruma kiungo hichi na utakuwa katika hali ya kudhoofika. Hivyo unakuta viungo vingine vyote kwa sababu ya kiungo kimoja kutokutenda kazi katika hali fanisi ama usahihi, vinakuwa vikifanya kazi katika hali ya kudhoofika, kwa sababu ubongo wako nao unakuwa ukituma mawasiliano ya kuonea huruma kile kiungo na kutamani kiwe katika hali sahihi. Hivyo kiungo kimoja katika mwili wako au mwili wangu kikiwa kinafanya kazi katika hali ya kudhoofika, mfumo mzima wa mwili utakuwa katika hali ya kudhoofika, kwa sababu mawasiliano atakayokuwa akitumwa katika bongo zetu zitakuwa zikielekeza kwamba kuna kiungo kimoja kimeumia, hivyo vitakuwa vikihurumiana, vikifanya kazi katika hali dhaifu. Lakini ikiwa viungo vya mwili wako viko katika hali ya afya, na ubongo nao unafurahi, utakuwa katika hali ya uchangamfu. Na ubongo wako unapokuwa ukichangamka, inakuwa pia ni dawa ama ni tiba kwa mwili wako, hata kama utakuwa kuna sehemu moja katika mwili ipo katika hali ya itilafu ama haijakaa vizuri. Lakini bongo zetu tunapozifundisha kuwa katika hali changamfu, hali ya furaha na kuzielekeza katika mtazamo chanya, Basi mwili wetu mzima utakuwa katika hali ya uchangamfu, na kama neno la Mungu linavyosema, moyo mchangamfu ni dawa. Ndivyo ilivyo katika asili ya miili yetu. Hivyo kwa kujua hilo, utajua kwamba ili mfumo mzima wa mwili wetu uweze kuwa katika hali ya afya, ni lazima bongo zetu ziwe katika hali ya afya. Na ili bongo zetu ziwe katika hali ya afya, ni lazima damu iwe katika hali ya usafi. Damu zetu zitaweza kuwa katika hali ya usafi kwa kuzipatia virutubisho sahihi kwa namna tunavyokula na namna tunavyokunywa. Hivi virutubisho vinapokewa katika miili yetu na kuchakatwa na kuweza kutumika katika kutengeneza damu safi ambayo inaenda kufanya kazi katika bongo zetu. Katika bongo zetu. Na hivyo ubongo unakuwa umepata virutubisho sahihi na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Pia tutagundua chochote kinachodhoofisha afya ya mwili kinadhoofisha pia afya ya akili na kuipunguzia ufanisi wake katika kuwa na uwezo wa kuchanganua kati ya yaliyo mema au yaliyo sahihi na yaliyo mabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza afya zetu, lakini pia kutunza na afya ya akili zetu ili kuweza kudhibiti na kuiwezesha akili yetu kuwa katika hali iliyo bora na sahihi wakati wote wa kuweza kuchanganua kati yaliyo sahihi, yaliyo mema au yaliyo mabaya. Hebu tukumbuke na tutafakari kwa nini jaribu la kwanza pale Edeni lilianzia katika chakula. Shetani wakati anapoenda kumdanganya Hawa aliuliza hivi, hivi Mungu alisema tusile katika mti yote ya bustani ya Eden? Tunajua kwamba Mungu hakusema hivyo. Hizo zilikuwa tu ni porojo za kutaka kuanzisha mazungumzo za shetani. Lakini alichomwambia Mungu anafahamu siku mkila hili tunda mtakuwa na uwezo wa kuchanganua kati ya mema na mabaya. Naomba tu tafakari hapo kwa siku ya leo tunapoenda kuishia. Katika lile tunda kulikuwa kuna ujuzi wa kuchanganua mema na mabaya. Inawezekana katika lishe zetu zina uhusiano wowote ule katika maamuzi ya kuchanganua kati yaliyo sahihi na yasiyo sahihi, na shetani analijua hilo. Je, tumewahi kukaa kutafakari ni kwa nini katika ulaji wetu unaweza kuathiri namna ambavyo tunaweza tukachanganua kati ya yaliyo mema na kati ya yaliyo mabaya? Nikukaribishe tuendelee kufuatilia makala hizi, tunaweza tukapata mengi ya kujifunza. Nina shauku ya kuweza kuendelea kujifunza, naamini na wewe una shauku ya kuweza kuendelea kujifunza. Kwa siku ya leo tutaishia hapa kwenye hiyo tafakari. Ikiwa umebarikiwa, nikukaribishe kuendelea kuwa pamoja nami kufuatilia makala zijazo kwa ku like, kushare na kusubscribe ili usipitwe makala zijazo zinapotumwa. Lakini pia ikiwa una swali unaweza ukalirusha hapo katika comment ili tuweze tukalijadili katika makala zijazo. Hata wakati ujao ni kuombe baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki.